إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: قيوم لا ينام، خالق بلا حاجة، رازق بلا مؤنة، مميت بلا مخافة، باعث بلا مشقة. Tuendelea. Jana tulikuwa katika nukta ya 12 ambao ndio tulokomea kwenye matni hii ya Al-Aqida At-Tahawiyya ya mwanachuoni Abu Ja'far At-Tahawi, wakati tuliposema qayyumun la yanam, qayyumun la yanam, tukasema qayyum la yanam. Nyuma huku tulisema hayyun la yamut, miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala alosifika nazo qayyum, ambaye mwenye kujisimamia yeye mwenyewe mambo yake na mwenye kuyasimamia mambo ya waja wake. La yanam, asolala. Hapa tulitaja ya kwamba tamko la qayyum kama alivyosema mwanachuoni Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika Badai'ul Fawaid, yani ya kwamba yuradu bihi maanayan, tamko la qayyum la kusudiwa maana mbili. Al-awwal, maana ya kwanza ya qayyum, annahu qa'imun binafsihi, fahuwa subhanahu la yahtaju ila ahadin min khalqi. Athani annahu qa'imun bihawaij ghayrihi, qala ta'ala Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Haya ndiyo maneno, yani haya ndiyo maneno au maneno haya ni maneno ya mwanachuoni Saad al-Shatri, si maneno ya Ibn al-Qayyim, yani alipokuwa iwasherehesha kwenye kitabu chake cha sherehe ya Aqida at-Tahawiyya. Ama maneno ya Ibn al-Qayyim ni kwamba aliposema tamko la al-Hayy limekuja sehemu nyingi katika Qur'an. Ama tamko la al-Qayyum lilikuja sehemu ngapi? Tatu. Mahala gani? Sura gani? Suratul Baqara, Ali Imran na nyingine Taha, sio? Halafu tukasema ya kwamba Al-Hayyul Qayyum ni katika majina gani? Ismullahi al-A'zam, Ismullahi al-A'zam ni katika majina miongoni mwa majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosema, manake haya ni maneno ya Mtume aliyopokea al-Imam Ibn Majah na al-Imam at-Tahawi katika Mushkil al-Athar na al-Imam at-Tabarani katika Mu'jam al-Kabir na al-Sheikh al-Albani katika Silsila al-Ahadith as-Sahiha. Twaja katika tafsiri ya maneno haya Au sherehe ya maneno haya mawili, qayyumun la yanam, kama alivyofasiri Al-Allama Al-Fawzani hafidhahu Allahu ta'ala katika sharhi hii ya At-Ta'liqat Al-Mukhtasar ala Al-Aqida At-Tahawiya. Asema Al-Qayyum huwa al-qaimu binafsihi, ni yule ambaye alqaimu binafsihi, mwenye kujisimamia mwenyewe mambo yake kwa nafsi yake, hana haja ya msaada ya mtu. Walmuqimu lighairihi, na mwenye kuwasimamia wengine haja zao na kuwatekelezea peke yake pasi na msaada wa yoyote. Alqaimu binafsihi, mwenye kujisimamia yeye peke yake mambo yake, hana haja ya msaada yoyote. Walmuqimu lighairihi, na mwenye kusimamia mambo ya mwingineo yeye peke yake. Riski zetu atusaidia yeye, atupa yeye pasi na msaada. Hizi pumzi atupa yeye, afia atupa yeye, siha atupa yeye, na neema zote ambazo binadamu leo twazihesabu ni katika neema, yeye peke yake ndiye anayetupa, na katika kutupa kule hashirikiani na mtu mwingine. Hii riziki ambayo mimi na wewe twapawa, hii afia ambayo tumpewa na Mola wetu, yeye ndio anayetupa, yatoka kwake yeye, haikupita kwa mtu wala hashirikiani na nani na mtu. Yeye peke yake ndiye anayefanya kazi hii na hahitaji msaada wa nani, wa mtu yoyote. Na ndio tukaambiwa wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote ambayo muloiona mulonao nyinyi famin Allah, yatoka kwa Allah peke yake. Alqaimu binafsihi, yeye ndiyo mwenye kujisimamia nafsi yake mwenyewe. Fala yahtaju ila shay'in, hahitaji yoyote, hahitaji chochote kutoka kwa yoyote. Wa ghaniyun, yeye ni mkwasi, an kulli shay'in, katika kila kitu. Almuqimu lighairihi, mwenye kumtosheleza na kumsimamia mwingine. Kullu shay'in faqirun ilayhi, kila kitu katika ulimwengu huu faqirun, ni fakiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yahtaju, chahitaji, ila iqamatihi lahu, kusimamiwa na yeye. Kila kitu katika ulimwengu huu chahitaji msaada wa nani? Wa Allah. Chahitaji kusimamiwa na nani? Na Allah. Bila ya Allah hakuna ambayo kitawezekana. Falaula iqamatu Allah lissamawati wal ard, lau kama si kule kuzisimamisha Allah mbingu na ardhi, wal makhluqat, na viumbe. Hizi mbingu anayezisimamisha nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ardhi anayeithibitisha ni nani? Ni Allah, kwa majabali yake yakathibitisha na nguvu zake. Lau kama si yeye kusimamisha mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, latadammarat, vingevundika vundika, wafaniyat, na vikamalizika. Walakin Allah yuqimuha, lakini Allah vitu hivi yeye ndiye mwenye kuvisimamisha. Wayahfadhuha, na yeye ndiye mwenye kuvihifadhi. Wayumidduha, na yeye ndiye mwenye kuvisaidia na kuvirekebisha. Bima yasluhuha, kwa namna inavyotakikana. Uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kwamba yeye Alqayyum, yeye ndiyo ni Alqayyum, mwenye kujisimamia mwenyewe nafsi yake pasi na msaada wa mtu, tena ambaye mwenye kusimamia wengineo ambao manake yeye peke yake ndio anayewasimamia. Fajamiu lkhalq, asema viumbe vyote, fi hajatin ilayhi, vamuhitajia yeye. Na ndio kaona hata wale mushrikini wanapokuwa katika bahari mawimbi yakawapiga, da'u llaha mukhlisina lahu ddin, wamjua Allah, yalla tuokoe. Falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun, wakifika ntikavu washaokoka warudi katika shirki. Lakini wamjua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumjua Allah na kwamba yeye dhati yake iko juu ni shay'in jubilli, ni kitu cha umbile na kitu cha fitra. Mwangalie mwanadamu, dhiki inapomsonga hafanya nini? Ni wa uso, ewe Mola, Ya Rabbi tusaidie. Kwa nini? Nani ambaye alompelekea yeye aangalie juu? Hata Firauni asema nini? Alijua kwamba Mola wa Musa yuko wapi. La'alli attali'a ila ilahi Musa, ajua kwamba Mola wa Musa yuko wapi? Juu. Kwa hivyo huku kujua kwamba Allah yuko juu ya kwamba ni kitu ambacho chaitwa fitri, kimaumbile. Na anayeapa ataapa wapi? Atasema wallahi la, akisema wallahi asema hivi juu, ya kwamba kuonesha dhati ya Allah iko wapi? Juu. Na Allah jamiul khalq, viumbe vyote, fi hajatin ilayhi, vamuhitajia yeye, yeye hana haja na lolote. Na ndipo pale alipotuambia kwamba watu watinde katika ibada ya hija siku za Eid, watu wakaona kwamba labda Allah alikuwa ataka nyama, ataka damu, akawaambia la, lan yanala Allah luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ni ghani, Allah manake ni mkwasi, ni tajiri, yani ya kwamba mukikataa yeye hana hasara, ama sio? Na ndio akasema yani wama nahnu in yasha yudhhibkum wa ya'ti bi akharin wama dhalika ala Allahi biaziz, akitaka atawaondoa alete wengine, wala hashindwi, bali akawaonyesha kwamba hilo alifanya katika ulimwengu huu. Tarehe ya tuwapita, kuna watu ambao kina Ad wa Thamud wote walimalizwa wakaangamizwa mji mzima, watu wengine wakaja, ama sio? Wakaambiwa Makuraish, fanyeni adabu zenu. Fakam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batsha fanaqabu fil bilad hal min mahis, wangapi ambao tulioangamiza walikuwa na nguvu kuliko nyinyi Makuraish, wakatembea ndani ya mji, adhabu ya Allah ilipokuja, hal min mahis, kuna mahali walikimbilia? La. Kwa hivyo asema Sheikh Fauzan, fajamiul khalq, viumbe vyote hivi, fi hajatin ilayhi, vamuhitajia yeye. Hata yule ambaye muovu akifikwa na kuzongazonga ajua kwamba kuna nani? Kuna Allah, na utajiri wake na ufalme wake na jeuri zake na kiburi chake, aweza akatuma salamu. Jamani, ombeni Mungu, mambo kidogo yankuwa ni mazito jamaa, toeni sadaka, wesi wajiweza, una pesa vipi mambo haya? Tayib, asema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Fatir kuyatolea ushahidi Sheikh Fauzan maneno haya aliyosema, inna Allaha yumsiku as-samawati wal ard an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yumsiku as-samawati wal ard an tazula, hapana shaka Allah subhanahu wa ta'ala yuwazizuia hizi mbingu na ardhi zisiondoke na kuanguka. Wala inzalata in amsakahuma min ahadin min ba'di, na lau kama zitaondoka hakuna ambaye ataweza kuzizuia baada yake Allah hakuna, lakini Allah anzizuia. Naam, asema al-Imam Abu Ja'far at-Tahawi, khaliqun bila haja raziqun bila mu'na. Khaliqun bila haja, asema Sheikh al-Barrak, khaliqun lilkhalqi, yeye ndiye mwenye kuumba hivi viumbe, yeye ndiye muumbaji wa viumbe hivi bila haja, biduni hajati ilayhim, biduni hajati ilayhim. Fallahu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala hakuumba viumbe ili apate kuwa nini? Apate kuwa na watu wengi. Hakuwapa izzi ili asiwe dhalili, hakuwapa utajiri ili ya kwamba manake asionekane ni fakiri. La, amfanya yote haya ili aabudiwe yeye peke yake, kama ambavyo anavyostahiki kufanya yote haya akamfanyia mwanadamu na kumletea huu ulimwengu, ikawa yeye ametuumba ibada tumpe nani? Yeye peke yake. Endapo ibada tutampa mtu mwingine asokuwa yeye, na yeye ndio antuleta, Akatuumba na bado atuangalia na atupa riziki, itakuwa hiyo ni dhulma. Tunaweka haki ya ibada tukampa kitu mtu mwingine au kitu chengine ambacho hakistahiki, na ndiyo shirk. Allah akaita nini? Ni dhulma. Akasema ya kwamba inna shirka la dhulmun adhim. Khaliqun, yeye ndiyo muumbaji, yeye ndiyo mwenye kuumba wanadamu, bila haja, biduni hajati ilaihim, wala kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala hana haja yani yao, si kwamba astafidi sana, si kwamba ana haja sana na sisi ndiyo akatuumba. Yani asema As-Sa'd Ash-Shatri, fihi ithbatu al-khalqi lillah. Hapa katika maneno haya ya al-Imam Abu Ja'far at-Tahawi aliposema khaliqun bila haja, ni kwamba hapa kwathibitika kuumba kwa Allah, ya kwamba Allah ndiyo ameumba na ndiye muumbaji peke yake, kama ilivyokuja adilla nyingi katika Qur'an, mojawapo ndani ya suratu Yunus, suratu Luqman aya ya 25, Allah asema wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Wale makafiri walikuwa wakiulizwa nani aliumba mbingu na ardhi, wasema nani? Walikuwa wakikiri tauhidi gani hapa? Tauhid ar-rububiyya wakikubali na wakikiri muumbaji nani, lakini tauhid al-uluhiyya wakaikataa. Kwa hivyo kwamba ndani ya aya hii Sheikh Saadi Shatri asema fihi ithbatu al-khalqi lillah, katika maneno ya Abu Ja'far at-Tahawi aliyosema khaliqun bila haja, yeye ndiyo aliumba viumbe pasi na kwamba yeye hana haja nao, si kwamba yeye muhimu wake ya kwamba afaidika nayo, la, ataka watu wamwabudu yeye, kama ilivyokuja katika aya suratu Luqman na katika suratu Zumar aya 26, Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. Khaliqun yani bila haja, khaliqun lilkhalqi biduni hajatin ilayhi, biduni hajatin ilayhi. Kwa nini? Kwa nini Allah hana haja ya viumbe? Au si kwamba anaumba ataka ana haja sana nao? Lianna Allah huwa alghani, kwa sababu Allah ni mkwasi, anjitosheleza. Fala yahtaju ila ahadin min khalqihi. Maulama wasema Allah hahitaji yoyote katika viumbe vyake kumsaidia, bal humul muhtajuna ilayhi, bali wao viumbe ndio wamuhitajia nani? Allah. Allah asema katika suratu Fatir, wa huwa alghaniyul hamid. Allah subhanahu wa ta'ala huwa alghani, yani ya kwamba yeye ni mkwasi, alhamid, mwenye kuhimidiwa. Raziqun bila mu'na, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala raziqun, ndiye mwenye kuruzuku, bila mu'na, ay bila kulfa wala taab, pasi na tabu, pasi na jambo lolote. Allah subhanahu wa ta'ala raziqun, ndiye mwenye kutoa riziki. Ya kwamba asema Sheikh Saad Ash-Shatri annahu jalla wa ala, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuqaddiru al-arzaqa liibadi. Subhanallah, haya ni katika maneno ya tauhid, haya ni katika maneno ya aqida ambayo sisi kama Waislamu yataka tuyaamini kikweli ndani ya moyo wetu. Ndiyo mwanadamu hatoishi na dhiki katika ulimwengu huu, kwa sababu kuna watu ambao akishafutwa kazi, akishasimamishwa kazi, aweza akapata presha na mawazo. La, yani sema a'udhu billah, mimi ni mja wa Allah, akida yangu ya Kiislamu yanambia maadamu naishi katika ulimwengu huu, ajali yangu haijafika, riziki yangu nitaipata, na riziki ya watoto wangu mwenye kutoa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio aqida ya Ahlus Sunna, na hapa ndipo alipoikokoteza al-Imamu Abu Ja'far at-Tahawi akasema raziqun bila mu'na, raziqun ay annahu jalla wa ala yuqaddiru al-arzaq, yeye ndiyo mwenye kukadiria riziki liibadihi, kwa waja wake. Wa huwa alladhi, yeye ndiye Allah ambaye yakhluqu hadhihi al-arzaq, anayeumba hizi riziki. Wa huwa alladhi, yeye ndiyo ambaye yusilu hadhihi al-arzaq, yeye ndiye mwenye kuzifikisha riziki hizi peke yake. Kwa hivyo mambo matatu, Allah huwa alladhi yuqaddiru al-arzaqa liibad. Wallahi tukakaa mimi na hapa Huyu akauza, mimi nikauza, kila mmoja Allah anamkadiria riziki yake. Usiseme ya kwamba huyu ataniharibia biashara. Kila mmoja ya kwamba Allah ashamkadiria riziki yake, jana, leo, la kabla hujaja katika ulimwengu huu, uko kwenye matumbo ya mamako. Jua ndugu yangu Muislamu, arzaq Allah ashazikadiria. Ukija katika ulimwengu huu, awalu yaumin, riziki yako Allah ashaikadiria, ashaiandika tokea siku ya kwanza utakaokuja katika ulimwengu na mpaka riziki manake siku ya mwisho. Riziki yako ile ya mwisho utakayoitia, ikiwa Allah akuandikia utaitia leo baada salatu al-isha, ndiyo riziki yako. Lau ulimwengu mzima na jamaa zako watajaribu kukutia riziki nyingine mbali na Allah ambayo ile ashaiwekea limit, wallahi haingii. Hatuoni wale wagonjwa ya kwamba mtu utiwa nini maji, maji yakatoka, mtu huwa ashafunga mdomo, umtiacho haingii, yale maji hayasaidii. Riziki ikiwa Allah ashaifunga sasa, huyu basi angojea wakati riziki nshaifunga, waweza ukakaa hata miaka mingapi, 20, 30, we uko ICU, we uko hivi, watu waenda mbio, wasema balaa gani, mitihani, wasubiri, kuna wenye kusononeka, lakini riziki Allah anaifunga. Haya ni maneno ambayo ikhwa al-aizza yataka siku zote narudia, yani ya kwamba tuitie katika akili. Kufutwa kazi, kukosa kazi, kusimamishwa kazi sio mwisho wa riziki. Mwanadamu hana uwezo wa kuizuia riziki wala kuitoa riziki. Hiyo si kazi yako. Raziqun, Allah ndiye mwenye kutoa riziki. Falabdu mutasabbib, mwanadamu ndiyo sababu fi tahsili larzaq, katika kupata riziki ni sababu. Lakinahu, lakini yeye laisa huwa raziq, sio mwenye kutoa riziki. Wallahu yarzuqu man yashau bighairi hisab, Allah yuwatoa riziki pasi na hisabu. Ayuha alaiba, raziqun, Allah ndiyo mwenye kuruzuku, yani kuruzuku ile yeye ndiye mwenye kutasarraf ile riziki, yatasarrafu fi rizq, Allah yuwatasarraf, aikontroli riziki, si wenye budget, si yani ya kwamba na mambo mengine ya kiulimwengu, la, ile riziki Allah ndo iwatasarraf. Sitapiga kelele serikali mbaya, serikali uchumi. Raziqun bila mu'na, yeye ndiye mwenye kutoa riziki, na hii riziki Allah ndiye mwenye kuitasarraf. Kwa hivyo wakati mwingine tuangalieni, tunapozungumzia suala la maisha, tunapozungumzia suala ya ugumu wa maisha na riziki, tusimsahau ya kwamba Allah huwa arrazzaq, na Allah asema wallahu latifun biibadihi. Allah asema katika suratu Shura, Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yasha. Riziki atoaye ni yeye, na yeye ndio yuwatasarraf, yani ile riziki yuwampa atakaye na yuwamnyima nini atakaye. Raziqun, ay mwenye kutoa riziki, alqaimun biarzaqi ibadihi, raziqun alqaimu biarzaqi ibadihi, mwenye kusimamia riziki za waja wake, mwenye kusimamia riziki za waja wake. Wala yankusu dhalika mimma indahu bila mu'na, wala yankusu dhalika, wala hakuna kipunguacho katika nini kile ambacho alicho nacho yeye. Utajiri wa Allah haupungui jamaa, na ndio tukasema katika hadith qudsi, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid fasaluni fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu almikhyatu idha udkhila albahra. Lau watu wote wa ulimwenguni waomba Allah akawapa, haimpunguzii chochote katika ufalme wake, ama sio kabisa. Inna Allaha huwa arrazzaq huwa alghani, yeye ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi. Angalia, sikizeni, mmoja katika salafu salih alikuwa na maneno akisema, lamma aiqantu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi itma'anna qalbi. Lamma aiqantu, nilipokuwa na yakini kabisa, anna rizqi, ya kwamba hii riziki yangu, la ya'khudhuhu ghairi, riziki yangu ambayo nishapangiwa Tokea nilipokuwa ndani ya matumbo ya mamangu, la ya'khudhuhu ghairi, hakuna kiumbe chengine chochote ambao aweza kuitukua riziki niliyoandikiwa mimi. Itma'anna qalbi, moyo wangu ulipata nini? Utulivu. Kwa hivyo mu'min ataka awe na utulivu. Riziki yake ukiiona impanda impanda, ndivyo Allah alivyokadiria. Ukiiona inkuja katikati, ndivyo Allah alivyokadiria. Ukiiona inshuka, ndivyo Allah alivyokadiria. Mimi na wewe tumlilie nani? Tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala. La tas'alanna bunayya adama hajatan was'alillah alladhi abwabuhu la tuhjabu fallahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. La tas'alanna bunayya adama hajatan, usimlilie sana binadamu mwenzako haja. La tas'alanna bunayya adama hajatan was'alillah, muombe Allah alladhi abwabuhu la tuhjabu, ambaye milango yake haifungwi. Fallahu yaghdabu in tarakta su'alahu, Allah achukia mja anapoacha kumuomba. Wa bunayya adama, na ewe kijana changu, yani mwanadamu, hina yusalu yaghdhabu, akiomba sana hukasirika. Lakini Allah yuwawapa wangapi au wapa wangapi tokea au ulimwengu huu, atawapa wangapi mpaka siku ya mwisho wa ulimwengu? Raziqun bila mu'na, yeye ndiyo mwenye kutoa riski peke yake, tena kutoa kule bila mu'na, pasi na tabu. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wakaayin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Allah sema, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an katika suratu yani Al-Ankabut, wakaayin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum, yani viumbe vingapi ambavyo Allah ndiye anavyowaruzuku. Nahnu narzuqukum wa iyyahum wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Kwa hivyo khaliqun bila haja, raziqun bila mu'na. Asema Sheikh Fauzani. Sasa twaja katika sherehe ya Sheikh Al-Fauzan katika kitabu wa huwa alladhi khalaqa al-khalqa, yeye ndio aliumba viumbe. Wa huwa laysa bihajatin ilayhim, hana haja nayo. Sherehe hii, maneno haya ya Fauzan yani hafidhahullah, katika kuyaelezea na kuyasherehe na kuyafafanua maneno ya Ibn Abi yani al-Imam Abi Jaafar at-Tahawi, maneno haya ameyachukua katika sherehe ya Ibn Abil Izzi. Hivi alivyosherehe haya ni maneno ya Ibn Abil Izz al-Hanafi katika sherehe yake akisema ya kwamba huwa alladhi khalaqa al-khalqa, yeye ndio aliumba viumbe, laysa bihajatin ilayhim, hana haja nao, innama khalaqahum, yeye amewaumba wao viumbe, liibadatihi, kwa ajili ya kuabudu. Wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Fakhalaqahum, Allah amewaumba viumbe, la lihajatin ilayhim, si kwamba ana haja nao. Leo wewe waweza ukawa tajiri, lakini kuna mtu ambaye wewe ikiwa hujapata kama huyo utamnyenyekea na wewe ni tajiri. Una accountant wako, una meneja wako, ndio mtegemea mwaminifu, hata akakuudhi utanungunika, ama sio? Huna mwingine. Je, Allah ni mfano wake? La. Allah ni mfano wake? La. Fakhalaqahum, Allah akawaumba viumbe, la lihajatin ilayhim, si kwamba ana haja nao sana, bi an yansuruhu, wamnusuru, au liyuinuhu, au wamsaidie, au liyusaiduhu subhanahu wa ta'ala, au yahmuhu, au wamlinde. La, innama khalaqahum liibadatihi, Allah amewaumba liibadatihi, wamuabudu yeye. Wahumul mahtajuna lilibada, wao ndio wanamuhitaji yeye kwa ajili ya kumwabudu. Kwa nini sisi twamuhitaji Allah? Tufanye nini ikhwa? Tumuabudu. Litasilahum billah, ili tupate mafungamano na Mola wetu. Watarbituhum billah, na wafungamanisho waja hawa na Allah, kupatikane sila baina ya ibad na Mola wao, kupatikana nini? Murabata, yani riba, yani manake Yani tarbituhum birabbihim, wapate kufungamanisha na Mola wao. Falibadatu, ibada silatun, ni mafungamano baina alabdi wa rabbihi, baina ya mja na nani? Unapoingia katika sala, Allahu akbar, wazungumza na nani wewe sasa? Wazungumza na nani? Allah. Kwa hivyo ibada ni sila, mafungamano baina ya mja na nani? Na Mola wake. Fatuqarribuhu min Allah, ibada ndiyo yenye kumkurubisha mja kwa nani? Kwa Allah. Wayahsulu biha, na hupatikana kutoka kwa ibada hiyo, min Allahi, kwa Allah, ala thawabi waljaza, thawabu na malipo. Falibad, waja, hajatun lilkhalq, wao ndio wana haja kwa viumbe. Walaysat bihajatin lillah, si kwamba manake yani Allah subhanahu wa ta'ala ana haja nao. Allah sema in takfuru antum waman fil ardi jamia fa inna Allaha laghaniyun hamid. In takfuru antum, mutakapomkufuru yeye nyinyi, waman fil ardh, na wale wote wako katika ardhi, fa inna Allaha laghaniyun ankum, Allah ni laghaniyun hamid, Allah ni mkwasi wala nini, hatopata hasara bwana. Akisema leo aleta adhabu, adhabu, na akisema naleta wengine na wengine. Wama nahnu bimasbuqin ala an nubaddila amthalakum wa nunshiakum fima la ta'lamun, sishindwi, nitawaondoa nilete wengine kabisa, nashafanya. Akasema katika suratu Zumar, in takfuru, endapo mtakufuru, fa inna Allaha ghaniyun ankum, mufahamu ya kwamba Allah ghaniyun ankum, ni mwenye kujitosheleza kwenu nyinyi, hana haja na nyinyi. Wa qawluhu, na neno lake, raziqun bila mu'na, ay anna Allah subhanahu wa ta'ala raziqun alqaimu biarzaqi ibadihi bila mu'na, ay bila kulfa wala ta'ab, pasi na dhiki, pasi na tabu. Ay huwa alqaimu biarzaqi ibadihi, yeye ndiyo mwenye kusimamia riziki za waja wake. Wala yankusu dhalika mimma indahu, wala hapungui chochote alichonacho. We utalisha, utalisha, utalisha mpaka siku moja utawaita wanayo, angalieni, mimi nawalisha tokea nyinyi bado mwadogo, mavi hamujijui, basi hamuna haya midude, mpaka leo nawalisha. Mimi ndio nitoke nitafuta riziki. Tokeni mkatafuta riziki. Unchoka bwana, eh? Na ukichoka utaambia mkeo, chakula chetu mimi na wewe na hawa ishakuwa mibarobaro, ati wataendeka beheneke itete unga sasa. Unchoka bwana, umfanya nini? Unchoka. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala achoki wallahi, na wala hatochoka. Akupa riziki yako kila siku, ile riziki yako tena. Angalia, angalia, tukisema ya kwamba raziqun, mwenye kuruzuku, akupa ile riziki yako na ile ambayo utakao ila pia ndo alokukadiria. Tahadhar, kwa sababu mwanadamu asije akafanya kibri akaona ya kwamba ana asnafu taam, sampuli za chakula, akawa yeye ana garanti aweza kula chakula kile bila idhni ya nani? Bila idhni ya nani? Bila idhni ya Allah. Ajua kwamba leo ndakula supu, ndakula makoronya usiku, nakula light dishes. Ukifika wewe ukaanza kutapika na tumbo la kuendesha bwana, ukaendesha kweli kweli bwana, supageti ukaziwata, samaki wa kupaka ukawata, light dishes zako pia ukaziwata, ukaambiwa basi salad babake pia siitaki bwana, na zote viko pale, pesa zako unazo, lakini ile si riziki aliyokuandikia ule wewe. Ukasema nsuzieni uji, wewe na ule ambaye maskini alolala hana kitu, alosunza uji mkawa daraja moja, wallahi. Na wewe ukati wa uji hakunwa basi, munautia chumvi, hatukutia, kunwa, wabembelezwa vano ili upate nguvu, usije ukaendeshwa kataabani. Waogopa kwenda hospitali kwenda kutoa tumbi ya pesa. Riziki ya mwanadamu ni ile ambayo Allah aliyokuandikia katika matumbo yako kabla hujaja. Riziki ya mwanadamu ile unaoila kila siku ndiyo Allah aliyokuandikia.
Kwa hivyo raziqun bila mu'na, khaliqun bila haja, naam, mumitun bila makhafa. Asema Ibnu Abil Izzi, mumitun bila makhafa. Abu Ja'far at-Tahawi, ay yumitu al-ahya. Sheikh Fauzan asema hapa katika sharhi yake ya Aqida Tahawiya, yumitu al-ahya, yeye ndiyo mwenye kuwafisha walioko hai. Idha kamulat ajaluhum, muda wao unapokamilika. Anayewafisha nani? Anayewafisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo anayewafisha. La liannahu khaifun minhum, si kwamba kule kuwafisha yuwaogopa, walakina dhalika lihikmatihi, lakini ni kwa hikma yake. Mumitun, yeye ndiyo mwenye kufisha ajali za wanadamu zifikapo, bila makhafa, ay bila khaufin, pasi na kuwa na hofu, yani kule kuwafisha, yuwafisha kwa hikma yake. Lianna alhayata fi dunya laha nihaya. Allahu akbar. Sheikh yasema Al-Fauzan, tuko katika sharhi jamaa, tuko katika kitabu. Lianna alhayata fi dunya, sababu haya maisha katika dunia, laisa laha nihaya, laha nihaya, yana mwisho. Lianna alhayata fi dunya, hakika haya maisha katika dunia, laha nihaya, yana mwisho. Sisi tunaishi, lakini kila mmoja wetu hapa ana mwisho wake. Hatujuani katika sisi tuliokaa katika darasa atakayemtangulia ni nani. Yule watakaokuwa wa mwisho watakuwa na listi, anaanza fulani, anaanza fulani, anaanza fulani, akenda Ustadh Naaman. Sasa tumbaki wangapi? Watatu. Wao hawajujui nani ambaye atakuwa next mpaka atakapoondoa katika ulimwengu. Hilo ni kitu ambalo halina shaka. Iko siku itakuwa majalis haya ni dhikra, yatakuwa ni ukumbusho ya kwamba tulikuwa tukisoma hii aqida, tulikuwa tukiambiwa haya maneno, lakini muda wake ushakwisha, Allah ashauondoa. Kwa hivyo lianna alhayata fi dunya laysa laha nihaya, la laha nihaya, lianna alhayata fi dunya, hakika maisha ndani ya dunia, laha nihaya, yana mwisho. Imma utatangulia wewe au atatangulia mke. Naam wala naam. Wa amma al-akhira, amma akhira falaysa lilhayati fiha nihaya, maisha akhira hayana mwisho. Faimatatuhum, Allah kuwafisha, laisa khawfan minhum, si kwamba yuwaogopa, au mustarihan minhum, au akiwaondoa atakuwa ashapumzika na wao, la. Walau kanu yakfuruna bihi, hata kama walikuwa wamkufurusha yeye, fa innahu la yatadharrar bikufrihim, Allah hadhiruki na kufru na maasi ya watu. Wa innama yadhurruna anfusahum, Allah subhanahu wa ta'ala, bali wao yadhurruna anfusahum, wajidhuru nafsi yake wao, wajidhuru wenyewe nafsi yao, nafsi zao. Lakinahu, lakini yeye Allah yafrah bitaubatihim, anafurahi wanapotubia na kurudi kwa Allah. Liannahu yuhibbu, sababu yeye yuwapenda, wa yuridu lahum alkhair, na yuwawatakia kheri. Fahuwa yafrahu bitaubatihim, Allah ni mwenye kufurahi kwa tauba zao wanaporudi kwa Allah. Wa huwa laysa fi hajatin ilayhim, lakini hana haja na wao. Innama dhalika min lutfihi, yote hayo ni kwa ajili ya upole wake, wa ihsanihi, na wema wake. Ndiyo hapa mwisho ya sharhi ya al-Imam al-Fawzani, ambao sharhi hii ni maneno ya Ibn Abil Izz al-Hanafi akiyasherehe na kuyafafanua. Nukta ya 14, mumitun bila makhafa, mwenye kufisha pasi na kuwa na hofu katika kule kufisha. Khaliqun bila haja, nukta ya 13, raziqun bila mu'na, mwenye kuruzuku pasi na paktabu yote, pasi na dhiki yoyote. Natarajia kwamba mpaka hapa leo biidhnillah tutakuwa twakomea hapa katika kuendeleza kutaja sifa za Allah subhanahu wa ta'ala Alokamilika nazo na zile ambazo aloepukika nazo na kutakasika nazo. Mwanzo wa kitabu hichi cha Matnu Al-Aqida At-Tahawiya cha Abu Ja'far At-Tahawi. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa salli subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli Allahumma wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.